Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mambo vipi mtazamaji wa East Drama leo hii bwana, matumaini yangu kwanza kabisa uko poa, na leo nakuletea update ambapo hii hapa inahusiana na msanii Omary Nyembo, msanii ambaye yuko chini ya lebo ya Rockstar Music, Rockstar Africa, ambapo katika lebo hiyo bwana yuko chini ya usimamizi wa mtu mzima Ali Saleh Kiba, yani King Kiba. Sasa bwana Ommy Dimpoz au Omary Nyembo ni kwamba amepeperusha vyema bendera ya Tanzania baada ya kushinda tunzo za Afrima 2019 ambazo zimefanyika huko Dallas nchini Marekani, ambapo ametangazwa kuwa ni msanii bora wa kiume kwa upande wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hii hapa ni moja kati ya tunzo kubwa sana katika category ya Afrima, ni msanii bora wa kiume upande wa East Africa, ambapo hapo bwana kunakuwa na wasanii wakali wengi sana kutoka upande huu wa Afrika Mashariki, ambapo bwana ni kwamba Dimpoz yeye ameshinda tuzo hiyo ambapo amefanikiwa kupenya katika msitu wa wasanii wenzake wakali kwenye kipengele hicho ambacho ni kama vile Eddy Kenzo kutoka Uganda, Khaligraph Jones kutoka Kenya na Mtanzania mwenzake Juma Jux, Harmonize, Diamond Platnumz, AliKiba na wasanii wengine wenye misuli kwenye kiwanda cha muziki wa Afrika Mashariki. Hapa nadhani wewe mwenyewe unakuwa umeona kabisa kwamba hii category ilikuwa imeshiba wasanii wakali kutoka pande za Afrika Mashariki kama vile Diamond, AliKiba, Harmonize, Juma Jux na wengine kibao kama vile Khaligraph Jones na Eddy Kenzo kutoka Uganda. Sasa tuzo hizo zilizoshindaniwa na wengi walikuwa wameweka historia. Ni kwamba tuzo ya msanii bora wa kike Afrika Mashariki imebebwa na msanii anayefahamika kwa jina la Akothee kutoka pande za Kenya, ambapo ameandika historia yake mpya kabisa. So tuzo ya msanii bora wa mwaka wa Afrika imechukuliwa na Burna Boy kutoka Nigeria, aliyefunika, ambao yeye huyo Burna Boy ni kwamba amefunika wasanii wenzie wakali pia ambao walikuwepo katika kinyang'anyiro hicho, ambao wote walikuwa nominated katika tuzo hiyo ya msanii bora wa Afrika wa mwaka, ambapo katika kipengele hicho ambacho Burna Boy amechukua tunzo, kulikuwa kuna wasanii wengine wakali kama vile Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Wizkid kutoka pande za Nigeria, Fally Ipupa kutoka kule Congo, Yemi Alade Nigeria na Sarkodie kutoka kule Ghana. Pia vile vile ni kwamba marehemu DJ Arafat ni kwamba ametajwa kuwa ni mshindi wa kipengele cha best performance. Pia vile vile Toofan wa Togo kama best group, Fally Ipupa msanii bora wa kiume Afrika ya Kati, ambapo alikuwa ameshindana na wasanii wengine kama vile Preto Show, Yalevis, Matias Damásio, C4 Pedro, Anselmo Ralph na pia Fally mwenyewe. So pia vile vile ni kwamba tunzo ya mtangazaji bora wa redio na television Afrika ilienda kwa Willy Tuva wa kituo cha Citizen Kenya, ambapo mtangazaji kutoka Times FM Tanzania Lil Ommy yeye alikuwa akiwania pia tuzo hizo. Hata hivyo, Lil Ommy yeye ameibuka mshindi kwenye kipengele hicho katika tuzo mbili mwezi huu, ambapo ni African Cute Awards ambayo hizi hapa zilifanyika Afrika ya Kusini, na pia vile vile tuzo za Africa Entertainment Award ambazo zinafahamika kwa jina la AEA USA zilizofanyika kule New Jersey, Marekani. So Lil Ommy amempongeza Tuva kwa kuwashikilisha vyema na kuiletea tuzo hiyo Afrika Mashariki, kwa sababu Lil Tuva yeye anatokea pande za Kenya. Kwa hiyo hicho ndio kilicho happen ni kwamba bwana Ommy Dimpoz amewapindua manguli wakubwa sana katika game ya mziki, ukiangalia kutoka katika nchi ya Tanzania kama vile Diamond Platnumz na Ali Saleh Kiba, yani AliKiba King So tuzo ya Best East African Male Artist imekwenda kwake Ommy Dimpoz. Kwa hiyo ukiwa kama mdau bwana, hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia comment, like na kushare. Dondosha comment yako kumsupport au kuonyesha kama unamkubali Ommy Dimpoz kwa kutoa pongezi zako hapo katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona. Mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram. Your boys out.